Tatu ambao wanapambana sana kufika malengo yao katika sanaa, hasa unapozungumzia masuala ya filamu.
Dragon Boys ni team, ni film makers, ni wasanii na pia kuna editors humo humo, directors, sio wenyewe ni directors in wasanii pia. Kwa tunafanya kila kitu. Dragon Boys ni timu ya filamu ambayo imekamilika kwa kila kitu.
Ni crew ya watu ambao tunafanya martial art, tunafanya acting, tunafanya directing. Kiujumla yani film making kiujumla, yani kwamba tunafanya filamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dragon Boys kama Dragon Boys imeanza kwenye mwaka 2010, 2011. Na hii kundi yani officially kuianzisha, yani kuianzisha ile kwamba tunaanza kazi. Tulianza kiukweli, yani siongee tu utani, hii kitu tulianza kama utani.
Tulianza kufanya short clip. Tulianza kushoot na simu, yeah, nakumbuka tumeanza kushoot na simu. Tumeanza kushoot na simu tangu mwaka 2011, tukishoot zile clip. Ila tukiamini tu siku moja hivi tutafika pale sisi ambapo tunapataka.
Jina la Dragon Boys au kundi la Dragon Boys kiujumla imetokea mbali sana. Kwamba zamani, unajua way back tulikuwa tunapenda tukiangalia vitu Hizi martial arts movie na vitu kama hivyo. Unajua ukiwa na talent na kitu unakuwa unakiona from the beginning. Zamani wakati nasoma nilikuwa na tuna kitu kimoja, yani kwamba kuna ile unaweza ukawa na madaftari ya shule afu unayachora historia fulani, yani kwamba kama movie unakuwa unaandika movie kwenye ile daftari. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vimetoka mbali. Kwa hiyo tulianza tukaja tukashuti, labda tukaanza na simu, tukapitia tukaanza kushuti na simu. Mwisho wa siku tulikuwa hatuna jina, tukaja tukakaa tukatulia, tulikuwa tunajiita Dragon Wushu kwa mwanzo. Tukaja tukawaza, tukaona Dragon Wushu haikai, tukaona tubadilishe tuje tujiite Dragon Boys. Na tumejiita Dragon Boys kwa sababu dragon ni kiumbe cha ajabu, dragon ni kitu ambacho kinafanya vitu massive. Hamna kiumbe ambacho kishai kutokea hapa duniani kinafanya vitu kama vitu ambavyo alikuwa anafanya mnyama dragon.
Wakati tunaanza kujifunza, kiukweli sisi tumejifunzia online tu. YouTube. YouTube yani naweza kusema imetuelekeza vitu vingi sana. Kupenda na kukesha usiku, kuangalia tutorial, Google, nini, mazoezi every day, nini. Hiyo ndio imetufanya leo tumekuwa hivi.
Hizi mambo za martial art ni vitu ambavyo tumeanza navyo si wadogo. Yaani siwezi kusema yani tumeanza lini kwa sababu tumeanza kufundishwa tukiwa yani bado mayanki machali. Tulikuwa na bro wetu ambaye alikuwa anafanya hivyo vitu. Sasa tukaona tukifanya martial art kwa bongo hapa huwezi kupanda ulingoni, huwezi kufanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukakaa, kwa sababu mtu unakuta unapenda ukiangalia movie unaona unasema ah, mimi nataka kuwa kama fulani. Lakini sasa hujui yule fulani unakuwaje. Alafu ukiangalia mazingira yenyewe homu unajua hivyo yani kwamba huwezi homu hawezi kuclear kila kitu, sijui kuchukua hiki chukua hiki tufanye hivi. Kwa hiyo inabidi ufanye sasa kibishi, inabidi upambane mwenyewe. Kwenye 2010 ndo tukaanza kupata idea, tukaanza kukutana na watu ambao wana edit, wana shoot, wanafanya nini. Tukaanza kuona kumbe hivi vitu vinaweza vikawa possible, hata sisi wenyewe tunaweza tukajifunza, tukaelewa, tukafanya yani kwamba wenyewe tu tushajifunza martial art. Kwenye 2010 tukajifunza mambo ya editing na nini. Tukaja tukakutana na ndugu yetu anaitwa Popix pale. Tulipounganisha kundi kwamba tayari tukawa tumeunganisha vichwa na brain zikawa zimeunganika tofauti tofauti.
Baada ya kukutana tukakaa tukasema okay, wewe unaweza nini? Ah, mwangu mimi naweza hichi, naweza. Santos Lavin wao tayari walikuwa tayari kwenye bondi ile ya martial arts. Mimi nilikuwa kijijini huku niko naigiza, lakini nilikuwa nacheza kickboxing, lakini sio kwamba ile. So tulivyokutana tukakaa tukasema ona nangu hatuna kamera. Tunafanyaje? Hatuna PC, tunafanyaje? Lavin akasema mimi nina mpikipiki ule. Pikipiki fulani. Sio kwamba maisha labda ni kwetu akishua labda kusema kwamba tumeanza vizuri, a. Tunafanyaje ule mpikipiki? Tukasema tuuze. Tukaamua kuuza. Nakumbuka tuliuza kama sijui ni milioni 1, sijui 800,000 ile. Tukanunua kamera yetu moja hivi 3100 kama sikosei, nakumbuka nyekundu hivi kidogo dogo. Tukaona tumeotea maisha kweli. Nakumbuka tukaangalia tukakumbatiana, tukasema sasa kwa action zetu tunatoboa.
Tukauza ile pikipiki, tukanunua kamera, ndo tukaanza kufanya vitu fulani. Taratibu taratibu, tukawa tunaposti tu YouTube, Facebook, enzi hizo hata Instagram na hisi ilikuwa bado.
Dragon Boys, naomba niongee kitu kimoja nieleke. Dragon Boys kama Dragon Boys. Eh bwana, ni watu vichwa ambavyo bado havijapata, watu hawajaviangalia kwa jicho la tatu.
Kiuhalisia mimi nawaambia. Ila Dragon Boys ni watu ambao very massive. Tuna play chochote. Yaani unakuwa ni msanii lakini pia wewe mwenyewe ndani yake ni director. Unakuwa ni msanii lakini pia ndani yake wewe ni editor. Unakuwa msanii wewe mwenyewe ni costume designer. Unakuwa msanii uko kwenye set before hata director hajakwambia kitu, lakini wewe unaelewa nini ufanye.
Dragon Boys ina utofauti na watu wengine ambao wapo kwenye tasnia ya filamu nyingine. Sisi tupo kwenye category kwanza ya action, action film, kwamba tunafanya action. Watu wengi Bongo wameshazoea love story na nini, wanafanya love na they are the same, yani wapo tu katika love story, yani kwamba always a love story. Na katika huu upande wetu wa action tunaamini tunafanya best sana, kwa sababu ufanye mashwati labda urushe teke utoke upige ngumi sijui, ukimaliza pale ujue kabisa hichi ninachokifanya hapa nitakiedit hivi, sio kwamba mtu mwingine tena akae akueditia.
Utofauti wetu wa kwanza naweza nikasema kuwa si ni wasanii, lakini ni wasanii ambayo tumechanganya vitu vingi sana. Tunaelewa kamera and tunaelewa each and everything na kufanya filamu. Naweza nikasema Kitanzania mtu akiniuliza bana kwenye directors, labda anaweza kusema hata directors wa action nani ambaye unamkubali au nani ambaye anafanya vizuri, kiukweli mimi naweza nikasema ni sijaona, labda ni sisi wenyewe. Utofauti wetu sina waigizaji wengine, cha kwanza, unajua unapotaka kufanya action inabidi wewe ushajitolea kwanza, uwe mfanya mazoezi. Kama sisi tunafanya, naweza kusema sisi tunafanya action ambazo tunatumia martial arts techniques. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa uko tayari kufanya, utasema sasa hivi nataka kufanya movie za action. Uwe tayari na kufanya mazoezi, upende. Ili unapofika location huwezi kusema tu mimi ni mwigizaji wa action, action hujui unafanyaje.